Watanzania na wakazi wa jiji la Dar es Salaam hapa wamekuwa wana maoni tofauti kuhusiana na kinyang'anyiro hichi kinachoendelea. Wana maoni mengi, hasa ukizingatia kwamba kuna malalamiko ya mfumo mpya wa kombe la dunia kwa waamuzi VAR, lakini vile vile kushindwa kufuzu timu za Afrika. Maoni yao ni nini hasa?
Kwanza ni maandalizi, alafu wachezaji wetu wanashindwa kujitambua kwamba kile wanachokifanya ni kitu gani. Ukiangalia kwamba wenzetu wazungu wamejipanga, wana dhamira, wana uchungu na mataifa yao, lakini wachezaji wetu wameshindwa kukitambua kwamba kitu gani wanachoenda kufanya pale. Senegal anaweza kavuka kwa sababu Senegal wamejipanga na wana dhamira, na ni timu moja wapo katika Afrika ambayo ishatuonyesha mfano, ishafika robo finali.
Timu za Afrika asilimia kubwa wale wa makocha wao hawajui timu sasa inahitaji ushindi au sasa hivi imeshinda inabidi icheze mfumo gani. Alafu kitu kingine wanachochangia timu za Afrika, mpira wanamaliza wachezaji kabla ile dakika 90 hazijafika. Na ndio maana unakuta timu za Afrika mara nyingi sana zimepoteza mechi dakika za mwisho, kwa maana wao wakishafika dakika 80 nini washajua kwamba sasa hivi hatufungwi goli, na wakati mchezo wa mpira upo hivyo, mchezo wa mpira dakika 90, yani mpaka refa apige filimbi.
Yani mimi maoni yangu mimi naona jana wenyewe walicheza yani kuidharau timu, yani kuidharau timu, lakini ile timu na yenyewe ilijitahidi ikapata matokeo mazuri, lakini sisi tulicheza kwa kudharau ile timu. Mwisho wa siku timu ikatugharimu sisi. Yani mimi kwa sasa hivi mimi nashukuru katika mfumo waliouleta ule, kama unakataa so goli tu tuangalie kule, ule mfumo ni mzuri sana kabisa. Yani wako sahihi sana kabisa, ni mfumo mzuri sana kabisa.